Katika kitongoji cha Miesi ambacho kinapatikana katika kijiji cha Mbangara, kata ya Lupaso, halmashauri ya wilaya ya Masasi. Lakini nipo katika kitongoji hiki, kuna hadithi ama simulizi ambayo imetufikisha hapa. Lakini kubwa kuliko tumekuja hapa ni kwamba hapa kitongojini kuna bibi kizee mmoja ambaye ana kawaida ya kutoa dawa za mitishamba na kuwapatia watoto pasipo wazazi wao kufahamu. Na watoto hawa wawili ambao unawaona, kwa mujibu wa maelezo yao kwamba huyo bibi aliwatuma kwamba nendeni mkanitafutie tumbaku mniletee, alafu nitawapeni kitu. Kwa hiyo hawa watoto kwa kuwa wazazi wao wanajishughulisha na ulimaji wa tumbaku, tumbaku ipo ndani. Kwa hiyo wakaja wakaenda ndani mwao wakaiba tumbaku wakampelekea huyo bibi. Bibi alichokifanya ni kuchukua dawa ya mitishamba na kuwapatia hawa watoto na kuambia kwamba nendeni chukueni dawa mojawapo mloweke mnywe, nyingine mloweke mpakae usoni, nyingine msugue. Hiyo dawa mkishatumia mtapata wanawake ama mtapata wachumba. Sasa swali la kujiuliza, watoto hawa ni wadogo, hawa wachumba wanawapata vipi? Ama na huyo bibi alikuwa na malengo gani ya kuwapa watoto hawa hiyo dawa, yeye akiwadanganya kwamba hiyo dawa ya mapenzi ya kupata wachumba? Hatujui. Lakini pia kuna mtoto mwingine ambaye unamuona hapa, huyu yuko darasa la 7 na miaka 14, lakini anakuambia kwamba hapa alipo anaye bundi amekabidhiwa anaye. Tumekuja kulimulika hilo, na kama bundi anaye atatuonyesha.